Leo hii mfahamu Michael Lushinge Masanja Smart ambaye ni mfanyabiashara mkongwe kwenye sekta ya madini, usafirishaji mizigo na biashara ya mafuta. Makala hii inaletwa kwako na mimi msimulizi wako Ibrahim Kunoga. Baada ya serikali kufungua milango na kuweka bayana fursa za uwekezaji, kampuni ya Smart Usagara iliyojikita kwenye majiji ya Dar es Salaam na Mwanza sasa imehamia mkoani Tanga kuwekeza kwenye biashara za mafuta na usafirishaji. Mkurugenzi wa kampuni hiyo Michael Masanja ameridhishwa na mapokezi aliyoyapata kutoka kwa serikali ya mkoa wa Tanga, hatua ambayo imewezesha kupata urahisi wa kuwekeza kwenye biashara ya mafuta ya dizeli na petroli. Licha ya kampuni hiyo kutoa huduma kuuza mafuta kwa wananchi, pia jamii imenufaika na uwepo wake kwenye eneo la Kilapula liloweza kuwekeza kwa kujenga kituo cha kuuza mafuta. Mkurugenzi huyo alibaini uhitaji wa huduma kwa wakazi wa maeneo hayo ni juu ya shida ambayo wananchi walioipata, ambapo sheli hiyo ni kilomita 20 kutoka Tanga mjini. Hapa mkurugenzi Masanja anatoa shukrani zake kwa kushukuru serikali ya mkoa ikiwa ni pamoja na wananchi kutokana na ushirikiano alioupata hadi kumwezesha kufanikiwa kufanya uwekezaji huo.
Katika sehemu ambazo nimewekeza, Tanga ni sehemu ambayo ni nzuri sana, wana ushirikiano, labda ni kwa sababu ni mji ambao ndo unakuwa. Kwa hiyo kwa kweli huduma za kule, ushirikiano na serikali, yani ni uko vizuri sana. Sijapata tabu kabisa kwenye uwekezaji pale Tanga. Wananchi wa pale wako vizuri, wana ushirikiano vizuri kabisa. Kwa hiyo Tanga kwa kweli ni pazuri, serikali mimi imenipokea vizuri, tumewekeza, wala hakuna tatizo kabisa.
Mbali na kuhusika na uwekezaji wa biashara ya mafuta, uwekezaji huo uliofanywa na Smart Usagara umekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa eneo hilo ambao hivi sasa wanapata huduma ya maji kwa uhakika. Awali wananchi hao wa Kilapula walilazimika kutembea umbali mrefu huku wakitumia muda mwingi kupata maji, hali ambayo sasa hivi imetoweka baada ya Smart Usagara kujitolea kujenga kisima kinachotoa huduma bure saa 24.
Tunashirikiana na jamii kwa pamoja. Kama unavyoona kuna wananchi pale, tumewatengenezea namna ya kupata maji pale. Walikuwa na usumbufu sana wa kupata maji, lakini nimewatengenezea namna bora ya kupata maji na ni free kabisa. Wanachota maji wanavyotaka tangia asubuhi mpaka jioni. Kwao wananufaika na mambo mengi. Tayari maeneo yale yalikuwa hayana umeme, kwa hiyo tayari kutokana na ule uwekezaji umeme umeshafika maeneo yale na wananufaika.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo akiwemo Batuli Limo wanatoa shukrani zao kwa Smart Usagara, kwani huko nyuma maelewano yalikuwa haba kwa baadhi ya familia, hali ambayo chanzo cha ndoa za watu wengine kuvunjika.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia, kwa sababu tumepata changamoto nyingi kwenye hichi kijiji. Kulikuwa hakuna maji kiuhalisia, tumeteseka mno, lakini kutokana na Smart Usagara kuja kuanza kufungua hichi kituo hapa, kwa kweli ametuletea vitu vingi. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi maji yapo ya kutosha, tunanufaika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Mwanzo yani hata ndoa pia zilikuwa zinavunjika vunjika sana, kwa sababu mtu anaweza anatoka anaenda anasema anaenda kuchota maji, kumbe ana mishe zake nyingine, kwa sababu ya usumbufu wa maji. Mtu ukija una unachojua. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, Smart Usagara imetunaifishia kitu kama hichi, hatupati shida sasa hivi.
Hapa tunapata huduma ya maji kutoka kwenye huu mwekezaji Smart Usagara. Hapo mwanzo tulikuwa tunapata maji kwa shida sana, maji tulikuwa tunafuata umbali mrefu huko kwenye kijiji cha pili huko, ila sasa hivi kuna unafuu sana katika upatikanaji wa maji. Tunashukuru kwa huyu mwekezaji kaja akaturahisishia sana maisha. Hapo awali maji yalikuwa ni ya shida, yalikuwa na foleni huko mbali yanakopatikana, kwa patikana umbali mrefu sana. Watu walikuwa wanatoka usiku wanaenda kuchota maji, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa sasa hivi kuna unafuu kwa sababu maji yanapatikana bure kabisa, wananchi wanachota maji bure, maji ya kutosha.
Peter Akida ni meneja wa kampuni hiyo, anasema kampuni hiyo imeanza muda mrefu na ikiwa mahiri kwa huduma zenye ubora wa viwango na kwamba mafuta wanayouza ni salama kwa vyombo vya usafiri.
Smart Usagara ni kampuni ambayo imeanza muda mrefu katika mikoa mingine, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Kituo cha mafuta cha Smart Usagara Tanga kilianza miaka ya nyuma kidogo. Smart Usagara Tanga inahusiana na uuzaji wa mafuta aina ya diesel, petroli pamoja na vilainisho, yani oil. Mafuta yetu ni mazuri yenye kutunza vyombo vya moto vya watu.
Ameeleza kuwa ukiachilia uwekezaji wa biashara ya mafuta, lakini pia wamekuwa wakijihusisha na sekta ya madini na usafirishaji, na kwamba uaminifu wa wafanyakazi wake ndio umewawezesha kuhimili kwenye soko la ushindani.
Smart Usagara inahusika na mambo ya transport. Wana magari makubwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo mbalimbali. Kwa hiyo mtu yoyote atakapohitaji huduma ya transport, ofisi yetu iko tayari kutoa huduma hiyo kwa uweledi zaidi na uaminifu. Kwanza huduma zetu ni nzuri. Wafanyakazi wetu wanaohudumu katika kituo hiki cha mafuta wanajali wateja wanapofika na ni waaminifu.
Akizungumzia zaidi swala la mahusiano na jamii iliyowazunguka, Akida amesema wameweza kuchangia shughuli za ujenzi kwenye shule, ujenzi vituo vidogo vya polisi, sanjari na kushirikiana vyema na taasisi mbalimbali za dini.
Smart amejitolea michango kwa ajili ya ujenzi wa shule na vituo vya polisi. Hizo anapoletewa michango, mkurugenzi anatoa, tukimpatia taarifa, mkurugenzi anatoa amri kwa ajili ya kuwawezesha hao waliokuja kuomba michango hiyo. Kwa hiyo kuna huduma hizo za shule, kuna huduma za vituo vya polisi, lakini hata kwenye sekta za mashirika ya dini Smart anashiriki sana.
Sara Paulo ni mfanyakazi wa kituo hicho cha mafuta cha Smart Usagara ambaye yeye anajivunia upatikanaji ajira, akisema tangu alipopata kazi amekuwa na uhakika kupata mahitaji yake ya msingi sambamba na kuwasaidia wategemezi wake, jambo ambalo awali hakulifanya.
Mafanikio niliyoyapata kupitia Smart Usagara, kwanza imenipa ajira ambayo naweza nikamudu majukumu yangu madogo madogo. Pia nina familia inayonitegemea, ninasomesha pia, nina ndugu wanaonitegemea. Yaani kiujumla imenipa tu manufaa.
Tumenufaika na Smart Usagara kwa sababu inatoa mahitaji, inatoa chakula, inatoa maji, nasomesha watoto wangu, ninafurahi kwa kupata ajira. Kwa sababu uraiani kule kuna watu wengi ambao hawana ajira. Tunashukuru kwa Smart Usagara ametuwezesha, tumepata ajira ya kujikimu katika maisha. Tunasaidia ndugu, nasomesha watoto, ndio hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee uwepo wake, aendelee kupata zaidi na zaidi ili tuweze kuifikisha malengo yetu tutakayokuwa tumefikia.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ili akaweze kumwekea mkono wake wa heri, kila anachokitafuta aweze kupata.
Mimi ni mteja wa Sheli ya Smart Usagara. Tunashukuru huduma ya Smart Usagara tunaipata kwa wakati, na vile vile huduma yake ni nzuri, mafuta yake yako vizuri, tunasafiri tunaenda salama, tunarudi salama. Wahudumu na uongozi wake uko vizuri, tunashirikiana nao vizuri. Kiukweli huduma tunalizika nazo.
Kuhusu mipango yao ya baadaye, Mkurugenzi Masanja anasema kuwa wanakusudia kujenga eneo la kupumzishia magari parking, kuosha magari na mambo mengine muhimu, ingawa kwa sasa anajivunia uwepo wa supamaketi.
Nimewekeza, watu wanaendelea kujaza mafuta. Magari mengi sasa hivi yanatoka Rwanda, yanatoka wapi, yote yanaenda Tanga kule. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa kweli wakati naanza niliona kama haitakuwa labda haitapata manufaa makubwa, lakini ule uwekezaji umekuwa na manufaa, na natarajia sasa hivi pale nimeshapata eneo jingine pale la kama heka 4 hivi. Kwa hiyo nataka kuongeza parking ziwe kubwa, lakini pale pale madereva na watu wengine watakao kuja tutapata sehemu za kulala, za kupata chakula. Ikiwezekana tutabuni na eneo jingine pale hata wakazi wa eneo lile ili wapate sehemu hata saa zingine ya kuja kupumzika pale. Tutatengeneza sehemu ambazo hata za kucheza watoto, tutatengeneza mabwawa ya kuogelea. Ni sehemu ambayo tuna plani iwe kubwa na nzuri ya kisasa.
Ili kuhakikisha wanaendelea kutoa huduma bora na zenye usalama wa hali ya juu, Akida anasema kuwa wamekuwa wakifanya mauzo yao kwa mfumo wa kidigitali kupitia Lipa na M-Pesa, ingawa pia wateja wanaruhusiwa malipo ya fedha taslimu na benki.
Mifumo ambayo tunatumia kwa ajili ya kupokea keshi, tunatumia akaunti, lakini pia tuna mfumo wa lipa kwa M-Pesa. Kwa hiyo malipo yetu mengi yanatumika kwenye lipa M-Pesa pamoja na mifumo ya akaunti za benki.
Kampuni ya Smart Usagara kwa sasa imetia nanga eneo la Kilapula lililopo wilayani Muheza mkoani Tanga, huku ikitoa huduma ya uuzaji wa mafuta ya dizeli na petroli pamoja na vilainishi vingine, ambapo kuna mipango kadhaa ya kupanua wigo wa utoaji huduma wa bidhaa zake. Aidha, kwa mujibu wa Michael Lushinge Masanja Smart, amesema uwekezaji aliyoufanya ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo imefungua milango na kuweka bayana fursa za uwekezaji. Mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa makala hii. Ulikuwa nami Ibrahim Kunoga, nyuma kamera nilikuwa na Modric Bakali. Asante kwa kuwa nami.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.